Moja kati ya sehemu ambazo nakuleta hapa Bagamoyo, nimekuleta Mangesani, mtaa ambao uko ndani ya hapa Bagamoyo mjini. Mangesani ni moja kati ya mitaa ambayo imefanyika vitu vingi vikubwa, mtaa ambao umebeba historia nzito ambazo zina ukuu wake katika historia ya nchi hii hapa Bagamoyo. Kwa hiyo nitakupeleka uweze kusikiliza kutoka kwa moja ya wazee wa kongwe wa mji huu wa Bagamoyo, mtaa huu wa Mangesani, ili uweze kufahamu kile ambacho mtaa huu wa Mangesani umekibeba. Mimi ni Kelvin Mpinga wa Little Town Media, ndo nimekuleta hapa, ndio mwenyeji wako siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, pia uweze kushare kwa watu wengine waweze kujua historia ya Bagamoyo. Huko uliko unaweza kuijua Bagamoyo. Mwenyeji wangu ni mzee wangu hapa ambaye ninakutana naye. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari za leo.
Njema kabisa. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani bin Saidi Mkomeni.
Ramadhani na? Ramadhani Saidi Mkomeni ni mzee wangu ambaye leo na mimi ni mwenyeji wangu ambaye anakuja kunionyesha historia ambayo ipo hapa Mangesani. Mzee, Mangesani kuna nini hasa kikubwa ambacho kimewahi kutokea hapa?
Mangesani katika kumbukumbu, kwanza mtaa wa Mangesani kwa wakati huo ulikuwa ndio mtaa wa sherehe zote Bagamoyo.
Sherehe kama zipi mzee wangu?
Sikukuu za kidini kama Idi hujumuika hapa vijana wote wa Bagamoyo kwa kujifurahisha wenyewe. Histori kubwa kwa kujumuisha nchi nzima nseme ni huu mnara ambao umejengwa maksudi kwa kumbukumbu ya rais wetu wa kwanza Mzee Julius Kambarage Nyerere. Yeye kwa mara ya kwanza kufika Bagamoyo kabla ya uhuru ni mwaka 1958. Kwa hiyo katika harakati zake za kutangaza malengo yake, kikao chake cha kwanza Bagamoyo alikifanyia hapa Mangesani.
Ambako ndio mtaa huu ndo ilikuwa center ya Bagamoyo
Hapa alikuja kwa kumfuata nseme rafiki yake au mtu wake wa karibu zaidi, Sheikh Mohamed Ramia, kuna mzee Nasiri wa Isa na wengine wengi, kufanya dua, akafanyiwa dua. Bagamoyo Waislamu ndio walikuwa wengi na yeye alikuwa Mkatoliki, lakini alipofika Bagamoyo kwa nia njema kabisa na kufata dua na maombi, alilazimika kufunga siku hii moja kama wanavyofunga Waislamu
ili kupata dua.
ili kupata dua. Hapa alichofuata zaidi ni kutangaza makusudio yake kwa Watanganyika kwamba tunahitajika tuwe na mshikamano, tuandae chombo chetu cha kupigania nchi yetu. Kama tuna kumbukumbu nzuri, tano imeanzishwa mwaka 54, kapita sehemu nyingi, lakini huyu jamaa yake au rafiki yake akamshauri kwamba mambo yote hayawezi kukamilika bila ya kumwomba Mungu. Inahitajika tufanye dua tuone mwelekeo utakwendaje.
Mtazamaji, tunaendelea na historia yetu hapa Mangesani kuhusu Mnara wa Uhuru ambao unaadhimisha kikao cha kwanza hapa Bagamoyo mwaka 1958. Bado niko naye mzee wangu Ramadhani Saidi. Huu mnara ambako umejengwa ndiyo sehemu halisi ambayo kikao kilifanyika.
Ndiyo, hapa ndipo pahali ambapo palipofanyika kikao. Alifikia mtaa ule Ramia hapo kwa Sheikh Ramia.
Best yake. Okay.
Lakini sasa wakaona kwamba sehemu ambayo inayoweza kuupokea mkusanyiko ni hapa.
Mzee, kikao hiki kilifanywa na kiongozi wa tano kipindi hicho, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndiyo.
Hivi ilikuwaje watu wa hapa walivyosikia kuhusu hiyo? Yaani natamani kujua hizo shamra shamra za watu walipokeaje.
Ukweli alipokewa vizuri kwa kuwa aliandamana na wenyeji wa Bagamoyo wenye majina yao, na hao wakawahamasisha wenzi wao. Kwa hiyo alipokewa vizuri, maana imefikia hatua mpaka ya kumbeba, walimbeba juu juu.
Walimbeba juu juu. Huu ndio mnara ambao tumekuwa tukizungumzia ukiadhimisha kikao cha kwanza cha Mwalimu Julius Nyerere ambavyo alikuja kutangaza nia yake kwa watu wa Bagamoyo mwaka 58, 1958. Mwalimu Nyerere alipokuwa anakuja kutangaza nia yake ya kupambania mambo ya uhuru, alikuja kwa rafiki yake Sheikh Mohamed Yahaya Ramia. Ipo siku nitakuja kukuletea historia na habari zinazomhusu huyu shehe ambao kwenye historia ya leo umesikia akitajwa mara kadhaa. Watu wa Bagamoyo wa sasa hivi wanafuatilia hiyo historia na kuitunza kama ambavyo labda nyinyi wazee wetu mnaijua.
Kwa muonekano historia kwa wachache bado ipo, lakini waliokuwa wengi hawana
Lakini kuna umuhimu wa vijana kurithishwa hizi historia ambayo kama hii ni kubwa sana ukilinganisha na zingine,
sana. Ila sasa ndio huwezi ukamweka mmoja mmoja kumhadithia hapa ilikuwa hivi hivi hivi, na vijana wetu sasa wanaeleweka.
kwamba hawataki kusikia historia.
Ndio manake.
Unawaambiaje vijana ambao wapo sasa hivi pengine wanajua kidogo au wengine hawajui kuhusu historia hasa hii ambayo ni kubwa sana kwenye nchi yetu?
Ushauri wangu kwamba kama vyombo vitahamasisha na vijana kusisitizwa nini umuhimu wa history, naona inawezekana.
Labda kuna watu ambao hawajawahi kufika Bagamoyo, wanakusikia kupitia Little Town Media sasa hivi, nao unawaambia nini kuhusu historia hii pamoja na Bagamoyo kwa ujumla?
Nachozungumzia kwamba si vibaya mwenye uwezo akasogea Bagamoyo na akafuatilia historia ya nchi na historia ya Bagamoyo, kwa kuwa ina vigezo vingi vya history.
Mzee wangu, mimi nashukuru sana. Kiukweli nimefurahi kupata hii elimu ambayo umenipa leo, mimi pamoja na watazamaji wangu wa Little Town Media. Hii ni Little Town Media mtazamaji, na hapa nimekuleta Mangesani, mtaa ambao una historia nyingi sana na kubwa nzito kwa nchi hii ya Tanzania. Mnara wa Uhuru, hapa ndiko ambako kikao kilifanyika. Kutoka Bagamoyo, hii ni Little Town Media. Sisi tunakupeleka kila mahali uweze kujua Bagamoyo, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, lakini pia ushare na watu wengine waweze kufahamu vitu mbalimbali ambavyo tunakuletea kutoka hapa Bagamoyo. Mimi ni Kelvin Mpinga, nyuma ya kamera yupo Joe Director. Karibu sana. Bye kwa leo.